Haleluya. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili yako. Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Eliya, ninakuhimidi na kushukuru kwa sababu ya upendo wako mwingi usiokuwa na mwisho. Asante kwa ajili ya mtu huyu wa thamani anayenisikiliza na kuniangalia. Asante kwa ajili ya fadhili zako nyingi zisizokuwa na mwisho. Asante Mfalme mkuu Yesu Kristo, kwa maana ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ninakuhimidi na kushukuru kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya neema ya kuishi tena. Asante kwa nafasi ya msamaha na rehema. Asante kwa damu yako yenye nguvu na uweza. Asante kwa ajili ya upendeleo wako yeye Bwana uliotupa. Asante Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya. Andika somo letu, toba ya kweli. Toba ya kweli. Mwambie jirani yako toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Isaya 1 mstari nitaanzia 18 mpaka 20. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya. Mungu anajua asili ya mwanadamu ni dhambi. Mungu anajua asili ya mwili ni dhambi, na tunakaa katika mwili, tunakaa katika dunia ambayo imejaa dhambi, imejaa uchafu. Ndio maana Yesu Kristo akawaambia wanadamu, ukinikataa au ukinikana mbele ya dunia hii iliyojaa dhambi na uzinzi, nami nitakukataa na kukukana mbele za Mungu na malaika zake watakatifu. Haleluya. Hii dunia imejaa dhambi, pia imejaa uzinzi, imejaa uongo wa sherati. Haleluya. Sisi binafsi tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba, tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa unyenyekevu. Mfano wa Daudi alipokwenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba. Haleluya. Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme katika nchi ya Israeli, lakini alipodondoka au alipojikwaa au alipoanguka, alirudi na kugundua kosa lake. Haleluya. Maana kutubu ni kuacha, kutubu ni kurudi. Haleluya. Tasoma kitabu cha Isaya, Isaya 43 mstari kuanzia wa 25. Mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tukutane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi na wakalimani wako waliniasi. Haleluya. Tuona hapa somo letu ni toba ya kweli. Ninarudi huku kwa Daudi, Zaburi 51. Huyu ni Daudi alipogundua kosa, aliamua kurudi kwa Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa uaminifu. Haleluya. Zaburi 51 kuanzia mstari wa kwanza. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana mimi nimejua makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama wapendeza na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu wa Eliya, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, E Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu ya watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana. Haleluya. Tosha mstari wa 14 hapo. Huyu ni Daudi alipogundua kosa akaamua kwenda kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ndiye Mungu wa Eliya, akaamua kuomba toba. Tukigundua kama tunakosa tunarudi zama za Adamu. Adamu, kwa nini umekula tunda? Wewe Mungu ndio umesababisha huyu mwanamke leo nipa ndio amenisababishia. Kuna kipindi Mungu anakupa kazi, kwa kupitia kazi yako unamtenda Mungu dhambi. Kuna kipindi Mungu anakupa utajiri, kuna kipindi Mungu anakupa heshima, kwa kupitia heshima yako unajikuta unatukanisha jina la Mungu. Kwa sababu tu una pesa unaamua kufanya vitu vya kipuzi ambavyo vina maana katika dunia hii. Haleluya. Lakini Mungu yeye anapenda moyo wa unyenyekevu, moyo wa uadilifu, moyo wa uaminifu. Sisi sote hapa duniani tunapita, sisi sote hapa tumeumbwa. Maanake inatokea Adamu anaanza kumlaumu Mungu. Mbona Mungu kabla mimi wa kunipa huyu mwanamke ambaye ni Eva, mbona nilikuwa sijakukosea? Wewe Mungu yote hayo umeyasababisha wewe. Wewe Mungu usingenipa hii safari, nisingeenda kutenda dhambi. Wewe Mungu usingenipa hii biashara ya kwenda Uganda au China au Dubai, nisingekukosea. Kijua kosa lako, rudi kwa Mungu. Mungu anapokubariki anahitaji umtumikie kwa kupitia baraka zako. Mungu anapokubariki anahitaji umtukuze kwa kupitia baraka hizo. Siku zote Mungu akupi baraka ili utukanishe jina lake. Anakupa baraka ili kwa kupitia hizo baraka yeye atukuzwe. Haleluya. Huyo ni Daudi, amegundua kosa lake, ameamua kurudi kwa Mungu. Huyu mstari wa 5 anasema, mstari wa tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mama wa Daudi alikuwa ni mama wa nje ya ndoa. Ndio maana mzee Yese alipoambiwa walete watoto wako, alikosa ujasiri wa kumleta Daudi. Akaleta wale watoto wake 7. Lakini baadaye mtumishi wa Mungu Nabii Samueli anaambia watoto wako wameisha sasa. Yuko kama kamoja huko nje, ni katoto ka nje ya ndoa. Huwa anakafanyisha kazi. Hako ka Daudi ndo kanakuja kusaidia familia, kanakuja kusaidia taifa, kanakuja kuondoa aibu. Ni kweli ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini ndo msaada wa ndugu zako. Haleluya. Baba yake na Yefta alipokufa wakamtenga Yefta. Yefta akaenda kuanzisha mji wake. Baadaye Israeli wakazidiwa, wakamfuata Yefta. Wakamwambia njoo tusaidie, njoo tupiganie, tutakufanya kuwa mkuu kwetu. Yefta naye alikuwa ni mtoto nje ya ndoa. Yefta ambaye alimtoa binti yake. Maana aliweka nadhiri, Mungu unapokwenda vitani, ukinishindia nitamtoa binti yangu, nitamtoa yeye wa kwanza kuja kunilaki. Kwa sababu Yefta alikuwa na binti mmoja tu. Pale kwake alikuwa na mifugo mingi sana. Yeye alijua akitoka kupigana, akitoka kupambana, akirudi labda mkini mbwa watamfuata au mifugo mingine tena kumlaki, kumuwao, lakini badala yake akatoka binti yake kaenda kumlaki baba yake. Yefta akalalua joho lake, akarusha mavumbi juu, akamwambia binti, umefanya nini? Binti akamuuliza, kwa nini nimefanya nini? Furaha yangu baba umeshinda, furaha yangu baba umeshinda, umeleta heshima kwenye taifa tena. Lakini Yefta akamwambia, niliweka nadhiri mbele za Bwana, kile cha kwanza kutoka mlangoni kwangu kuja kunilaki nitakitoa. Binti akasema, baba usiogope, nipo tayari, nipo tayari kutimiza nadhiri yako. Yefta na binti mmoja akamtoa kwa sadaka ya kuteketeza. Haleluya. Nakwenda kumwangalia mtu mwingine, Ezra. Kitabu cha Ezra sura ya 3. Kumbuka Ezra yuko kipindi cha uhamisho. Ni wale watu wa kwanza kwanza walioenda uhamisho. Mstari nitaanzia wa kwanza mpaka wa 3. Na Ezra 9 mstari wa 2 mpaka 15. Hata ulipowadia mwezi wa 7. Huu ni mwezi gani? Hata ulipowadia mwezi wa 7, na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Yaani watu wamekusanyika kwamba sisi tunakwenda kuomba toba kwa ajili ya taifa letu. Sisi tunakwenda kuomba toba kwa ajili ya familia zetu. Haleluya. Yaani watu wakakusanyika, Israeli wakakusanyika, haijalishi hawana pesa, haijalishi hawana nauli, lakini wanajua kabisa sisi ni wakati wa kukusanyika na kuomba rehema kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya ndugu zetu. Haleluya. Huu mwezi wa saba ni mwezi wa kukamilishwa. Utaona Mungu anafanya kazi siku sita, siku ya saba na starehe. Huu mwezi wa saba ni mwezi wa kustareheshwa. Mungu akupe kustarehe kwa jina la Yesu. Mungu akakufuta machozi kwa jina la Yesu. Mungu akakupumzisha na magonjwa kwa jina la Yesu. Mungu akakupumzisha na madeni kwa jina la Yesu. Mungu akakupumzisha na hiyo njaa kwa jina la Yesu. Akakupa haja ya moyo wako kama jinsi alivyoumba dunia siku sita ya saba akastarehe, na hii siku, huu mwezi wa saba ukastarehe kwa jina la Yesu. Mazuri yako akakusanyike pamoja, mazuri yako akakusanyike pamoja kwa jina la Yesu. Wewe unahitaji mchanga au simenti, unahitaji fedha, unahitaji chochote kikakusanyike kwa jina la Yesu. Kumbuka Israeli alikuwa ni Yakobo, ni mtu mmoja, lakini Biblia inaniambia na Waisraeli wote wakakusanyika. Nasema Mungu akakukusanya kwa jina la Yesu, kama jinsi Mungu alimwambia Hezekia, hebu iambie mifupa mikavu, je, yaweza kuishi? Mifupa ikasogeleana. Nasema sasa pesa zako zikakusogelee kwa jina la Yesu. Maisha yako akakusogelee kwa jina la Yesu. Afya yako ikakusogelee kwa jina la Yesu. Mazuri yako akakusogelee kwa jina la Yesu. Mungu Eliya akawa upande wako kwa jina la Yesu. Mungu Eliya akakushike na akakuvushe kwa jina la Yesu. Ni kweli unatembea kwa kuinama, ni kweli hauna msaada wowote, lakini yuko Mungu aliye hai, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka. Akawa upande wako kwa jina la Yesu, akakusanyia mshahara wako ukawe mkubwa, akakusanyia wateja wakawe wengi kwenye biashara yako, mradi wako ukaongezeke, kampuni yako ikaongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Asiwepo kuzuia, asiwepo kuzuia, ukafika unapostahili kufika. Mungu akakusimamisha mahali pako pa juu, asikuache asikupungukie, asikutie katika nia za adui, wala asiwafurahishe watesi wako, bali mkono wake uliomshika Petro alipotaka kuzama, akakushike kwa jina la Yesu, akashike mtaji wako akauinue tena, akashike ndoa yako ikainuke tena, akashike afya yako ikainuke tena. Ni kweli madaktari wamekukatia tamaa, ni kweli ndugu zako wamekukatia tamaa, lakini yuko Mungu Eliya, yeye hachoki, yeye halali, yeye hasinzii, maana ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu ambaye anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye Yesu Kristo ndiye pumziko la kweli, akakupa pumziko huu mwezi wa saba, akakupa pumziko kwa jina la Yesu Kristo. Pokea pumziko la kweli juu ya ndoa yako, pokea pumziko la kweli juu ya afya yako, pokea pumziko la kweli juu ya maisha yako, pokea pumziko la kweli juu ya ndugu zako. Akakutenge na mauti, akakutenge na magonjwa, akakutenge na mikosi, akakutenge na mabalaa. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliwafanyia ukarimu wana Israeli walipokuwa wakipatiwa na adui, Mungu akamwambia Musa, songa mbele, acha kunililia mimi, kwani mkononi mwako na nini? Musa akasema nina fimbo. Nami leo ninasema hicho kimtaji chako kidogo, Mungu akakiinue. Mimi nasema leo kwa jina la Yesu, madamu una tumbo na unakuita ni tasa, pokea mtoto kwa jina la Yesu. Madamu una mkoba, nasema siku ya leo pokea pesa kwa jina la Yesu. Mungu akainue watu wakalete maisha yako. Mungu akainue watu wakakupa mazuri yako. Yale yote yalikuwa yanazuiliwa yakusanyike mahali pamoja, Mungu akakukusanya kwa jina la Yesu, akakukusanye, akakukusanye ili upate heshima. Ulihitaji kujenga, Mungu akakupa nyumba kwa jina la Yesu. Ili upate heshima, ulihitaji kuwa na kampuni, Mungu akakupa kampuni kwa jina la Yesu. Ili upate heshima, ulihitaji kuwa na fedha, Mungu akakupa fedha kwa jina la Yesu, akakupa fedha kwa jina la Yesu. Ndugu zako leo wanakudharau kwa sababu wanakuona ndio msaada wao, nasema ndio tumaini lao. Nasema hivi, kwa kupitia wewe, kwa kupitia wewe wanaokudharau wakakusalimia kwa heshima kwa jina la Yesu. Mungu akarejesha heshima yako kwa jina la Yesu. Mungu akarejesha chakula chako kwa jina la Yesu. Leo wanakudharau kwa kuwa unaomba chumvi, leo wanakudharau kwa kuwa unaomba Lifti. Nasema Mungu akakupe usafiri wako kwa jina la Yesu. Mungu akakupe mji wako kwa jina la Yesu. Pokea kujenga kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu. Inamisha kichwa chako nikuombee sasa kwa Mungu wa Eliya, yale wakusanya wa Israeli akakukusanya na wewe pia leo. Jioni ya leo akakukusanye, siku ya leo akakukusanye. Mimi ninajua kabisa maombi ya siku 21 ya toba ya kweli, ninajua kabisa ni kipindi cha kukusanywa kwa jina la Yesu. Kama Israeli walipokusanywa, Mungu akatukusanya na utakaso kokote tulipo, rohoni na mwilini, Mungu akakusanya kwa jina la Yesu. Inamisha kichwa chako nikuombee. Baba wa mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Eliya, ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Ninaomba ee Mungu ukamkusanye tena. Tazama anavyodharauliwa tu kwa sababu ya mavazi. Mungu ninaomba ukampe mavazi e Bwana. Tazama anavyodharauliwa kwa sababu ya chakula. Mungu ninaomba ukampe chakula kwa jina la Yesu. Baba, tazama anavyodharauliwa kwa sababu hana mtaji. Mungu ninaomba ukampe mtaji mtu huyu, ukamshike na kumvusha e Bwana. Mbele yake tazama kuna bahari ya Shamu, alafu nyuma hapo maadui wanamfuata. Baba, msaidie na mtetee, neema yako ikafunuliwe juu yake, juu ya maisha yake. Hii jioni ya leo e Bwana, uliwakumbuka wana Israeli kwa kinywa cha Danieli e Bwana. Danieli kwa kuvisoma vitabu na kugundua majira ya kujiliwa kwao. Mungu tazama, haya ni majira ya kujiliwa kwetu, haya ni majira ya kujiliwa kwa mtu huyu. Baba, ninaomba ukampe neema, ukampe rehema zako na fadhili zako. Wewe Mungu umesema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema yako e Bwana, nasi tukayaone, tukaone uzuri wako e Bwana. Usituache utupungukie, usitutie katika nia za adui, wala usiwafurahishe watesi wetu, bali mkono wako e Bwana uliwavusha wana Israeli kwa mkono wa Joshua, Yordani ilitindika. E Mungu wa Eliya, Yordani ya mtu huyu ikatindike. E Mungu wa Israeli, simama kwa ajili ya mtu huyu, usimwache wala usimpungukie. Tazama ana watoto, tazama ana mtaji, tazama ana kazi, tazama ana biashara, tazama ana pesa, tazama ana chochote, ana wewe tu Yesu Kristo. Ninamsogeza mtu huyu kwako kama jinsi alivyo, ninaomba ukamshike hii siku ya leo ikawa kitu tofauti kwake. Mungu tazama, adui zake wana nguvu, mfano wa Farao, wana majeshi, yaani adui zake wana fisi na tunguli. Baba msaidie mtu huyu, Baba mtetee mtu huyu, mshindie mtu huyu, mpe neema na rehema, mvushe mtu huyu, usimwache, usimpungukie, uso wake ukapate kibali tena anapoingia na anapotoka. Mungu wa Eliya, simama kwa ajili ya mtu huyu, usimwache Bwana, usimpungukie Bwana, mshike, mvishe, mtetee, mshindie, maana pasipo Mungu yawe jambo lolote. Maana Bwana, utoshelevu wa mtu huyu, utoshelevu wetu watoka kwako Bwana. Walizunguka kuta ule mara saba siku saba. Mungu msaidie, msaidie mtu huyu Bwana. Huu mwezi wa saba mtu huyu Bwana, kuta za Yeriko zikadondoke, kuta za Yeriko zikaanguke. Baba, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka, ukamtetee, ukamtetee, ukamshindie baba huyu kazini kwake, ofisini kwake, nyumbani kwake. Saidia mtu huyu kuna masomo yake, saidia mtu huyu Mungu. Tazama, tazama Yesu, mtoto wake hapa hata sasa hajaenda shule kwa sababu hana ada. Baba ukamwinulie, ukampe ada, Baba ukamsaidie. Baba tazama, alianza ujenzi, stroke ikampiga, alianza ujenzi akafukuzwa kazi, alianza ujenzi akasimamishwa kazi. Baba msaidie mtu huyu, inua kipato chake tena, inua uchumi wake tena, uchumi wa familia yake, uchumi wa ukoo wake. Baba tazama, mtu huyu amemaliza kujenga, lakini hana hela kufunika. Saidia mtu huyu Bwana, mpe hela za mbao, mpe hela za mabati. Saidia Mungu, mheshimishe tena, mheshimishe tena, mshike, mvushe. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako ukaonekane juu yake. Rehema zako Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Baba mwaminifu Yesu Kristo, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mwambie mwenzako tunaendelea. Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Sadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakajenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka ya kuteketezwa juu yake kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Haleluya.
Utaona hapo Musa anaandikwa kwamba Musa ni mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo haina haja ya kuchanganyikiwa eti kwa nini mchungaji wenu anajiita mtu wa Mungu? Kwani wengine ni watu wa mashetani? Kwa habari ya wengine mimi sijui, ninajua kwa habari ya mtu wa Mungu Eliya. Haleluya. Wakaiweka madhabahu juu ya misingi yake, maana hofu ilikwisha. Wakaweka madhabahu juu ya misingi yake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa juu yake, sadaka za kuteketezwa na dhabihu za jioni. Haleluya. Hii siku ya leo, muda kama huu, Eliya alichinja watu. Haleluya. Wao walijikatakata kwa viwembe, walijenga madhabahu zao, wakamwita Baali, lakini Baali hakujibu. Lakini Eliya akajenga madhabahu kwa jina la Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Akasema na ijulikane. Nami jioni leo ninasema Mungu wa Eliya akajulikane juu yako, kwenye maisha yako, kwenye masomo yako, kwenye kazi za mikono yako. Mungu wa Eliya jioni ya leo akajulikane kwa jina la Yesu. Haina haja ya kuogopa, haina haja ya kuinama, haina haja ya kukimbia, haina haja, haina haja, haina haja. Vita ni vya Bwana. Anayekugusa anagusa macho la Bwana, na macho ya Bwana kama miali ya moto, atazame maadui zako kwa jina la Yesu. Sijione ni dhaifu, ni mwenye nguvu, na aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Haleluya! Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Hii ni habari ya Ezra. Ezra ni mtu mmoja, lakini alikusanya watu wengi. Wewe ni mmoja, ukakusanya ndugu zako kwa jina la Yesu. Heshima ya familia yenu ikarudi tena kwa kupitia kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea nyota ya utawala kwa jina la Yesu. Pokea nyota ya uongozi kwa jina la Yesu. Mungu akaifufue nyota yako ya uongozi kwa jina la Yesu. Mungu akaifufue nyota yako ya pesa kwa jina la Yesu. Wakati umewadia, majira yamefika wewe kumiliki fedha. Pokea yaliyo kwako kwa jina la Yesu. Haleluya! Wewe ambaye una pochi ukanunua pochi, wewe ambaye una mkoba ukanunua mkoba. Huo mkoba unakuwekea fedha, hiyo pochi inakuwekea hela, madola. Haleluya! Usijiulize atakuaje, yuko Mungu Eliya, yeye ambaye anafanya njia walizokuwa na njia. Usijiulize mama, mimi sina ajira, hizi pesa nitazipata wapi? Yeye Mungu ndiye mwenye ajira, akakupa ajira kwa jina la Yesu. Usijiulize mama, mimi sina mtaji, ninafanya wenyewe, nachukua dukani napika, narudisha jioni hela, sina hata mtaji. Kama umechukua mkopo, umechukua kausha damu. Nasema hivi, Mungu akupe mtaji wako kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa utakopesha wala utakopa. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Pokea, maana imeandikwa akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Na kuambia mwanadamu, hakuna ugonjwa mbaya kama kukosa fedha. Kuna watu wakikosa hela wanakuwa kama wagonjwa. Yaani ni bora angekunywa hata, ni bora angeugua hata tumbo akanywa Flagyl, ni bora angeugua hata kichwa akanywa Panadol, lakini akikosa hela utamhurumia. Kama ni baba kwa watoto, sikia, toka huko, tabia kama mama yako. Anakuwa mkali muda wote. Kwa nini? Ana ugonjwa. Ugonjwa gani? Wakosa hela. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu akakuponya ugonjwa kwa jina la Yesu. Pokea mali zako kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Haleluya. Jivunie kuwa na mtu wa Mungu Eliya. Jivunie na kuambia haya maarifa haya yameanzia rohoni yanakuja mpaka mwilini. Maana Biblia inasema kama jinsi roho yako ifanikiwavyo ndivyo na mwili wako utakavyofanikiwa. Haleluya. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Waliambiwa hivi, wachimbe mandaki, hawataona upepo wala mvua, lakini mandaki atajaa maji. Nasema hivi, katafute sehemu ya kufanyia biashara, alafu uje uone Mungu kama hajakupa mtaji kwa jina la Yesu. Ezra sura ya 9 mstari kuanzia wa 2. Maana wametoa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao, basi Mbegu takatifu wamezichanganya. Haleluya. Ani mbegu takatifu imechanganywa. Nasema hivi, yoyote anayeshikilia mali zako, cha kwako ni kitakatifu, kimeenda kuchanganywa kule kwa mganga wa kienyeji ili kukuroga. Wewe ulimsaidia pesa kwa roho nzuri, kwa moyo mweupe, kachukua ile pesa kaipeleka makaburini, kasema kama jinsi ninavyozika pesa mtu huyu, nazika pesa zake, kama jinsi ninavyozika nyayo za mtu huyu, namzika yeye mwenyewe. Nasema leo kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na uweza, pesa yako kokote ilipo, ikiwa ni kwa mganga wa kienyeji, ikiwa kwenye kiduku, ikiwa kwenye madawa, nasema leo kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, ninaharibu uchawi wao, ninaharibu uchawi wao. Hiyo nyuzi iliyofunga pesa zako, hiyo nyuzi iliyofunga maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, hizo kamba za kuzimu na mauti leo ninazikata kwa jina la Yesu, ninazikata kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu. Natanguliza rehema za Mungu mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Rehema za Mungu zikutangulie, rehema za Mungu zikutangulie, uso wa Bwana ukutangulie, akawatazame maadui zako, maana Mungu ni Mungu mwema, yeye ni mwaminifu. Haleluya. Leo ni siku ya pili kati ya maombi yetu ya siku 21. Leo ni siku ya pili. Endelea kufuatana na mimi. Haleluya. Usichoke kusikiliza, nitaendelea kukuombea, nitaendelea kukuombea. Wewe ni mzuri, wewe haupo hivyo jinsi ulivyo. Watu wanakuona umekuwa ni mtu mbaya. Ni kwa sababu gani? Umemwambia mtu naomba niazime shilingi 10,000 na kuletea muda si mrefu. Ukienda kule unakosa tena. Unaonekana mbaya. Wewe sio mbaya. Wewe ni mzuri. Wewe ni mwema. Haleluya. Wacha Mungu, wana wa Mungu, wana wa ufalme. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Yaani wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Mungu wa Eliya yupo upande wako kwa jina la Yesu. Nami niliposikia hayo, nikalalua nguo yangu na joo yangu, na kuzing'oa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao. Hadi kuna kipindi mbingu zinakuangalia, mbingu zinakuchungulia. Mbona huyu alikuwa huko mbinguni alikuwa tajiri mno? Nilikwambia hivi, hakuna ofisi yoyote unaweza kwenda na vifaa vyako. Kila ofisi utakutana na kila kitu kipo hapo. Maana hujajiajiri, umeajiriwa. Mungu amekuajiri kwenye shamba lake, kila kitu amekupa. Na aliye dhaifu aseme nina nguvu. Aliye dhaifu aseme nina nguvu. Nguvu ya fedha, nguvu ya watu, nguvu ya maisha, nguvu ya uhai. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea damu ya Yesu Kristo ikusafishe na ikuoshe kwa jina la Yesu. Ani mtu alichana joo lake, mtu akachukua mavumbi akarusha juu, akashika nywele zake akazinyofoa, akashika ndevu zake akazinyofoa. Hapo akakaa kwa mshangao, hivi mtu huyu ndio alivyokuwa tajiri, mtu huyu alivyokuwa mzima? Maana imeandikwa, ingawa amejua neema Bwana wetu Yesu Kristo, ingawa alikuwa tajiri, lakini akafanyika maskini, ili kwa maskini wake yeye si tuweze kuwa matajiri. Mungu anakujua ni tajiri, ila mashetani amekudanganya. Wewe sio maskini, nasema kwa jina la Yesu. Mungu anakujua ni mzima. Wewe sio mgonjwa. Wewe sio mgonjwa. Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako arejesha kama tai. Bwana ndiye afanya mambo ya haki na hukumu juu ya wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Mungu akakujulisha kwa jina la Yesu kwamba pita hapa utafanikiwa. Haleluya. Tasoma kitabu cha Yoeli, Yoeli 2 mstari kuanzia 12. Yoeli 2 mstari kuanzia 12.
Lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Utaona kule Ezra alilalua mavazi. Kipindi hiki hatulalui mavazi, tunalalua mioyo. Haleluya! Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, wala si. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Mstari wa 13, lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Mungu akagairi mabaya juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu Eliya akagairi mikosi kwa jina la Yesu ikaondoke. Akagairi hayo mabaya akaondoke kwa jina la Yesu. Tasoma kitabu cha Luka sura ya 15. Luka sura ya 15 tuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Haleluya. Pia nitarukia mstari wa 11 na kuendelea. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkimbilia wamsikilize. Haleluya. Watoza ushuru na wenye dhambi, Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu anawakaribisha wenye dhambi, tena hula nao chakula. Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Alikuja kwa wenye dhambi kama sisi. Haleluya. Tukisema tuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama na kuziacha ni mwaminifu. Haleluya. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na kondoo mmojawapo, akawaacha wale 99 na kwenda kumtafuta yeye aliyepotea? Haleluya. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wewe ni mchungaji, unaweza kusema mimi sina dhambi, basi haujaokoka. Sasa umeokolewa kutoka kwenye nini? Halo? Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sisi sote tulikuwa ni wenye dhambi, lakini Mungu yeye ni wa rehema, Mungu yeye ni wa huruma, akatuita, akatutakasa, ametufanya leo kuwa watumishi wake. Haleluya. Ndio tumekuja katika mwili, ndio tumekuja katika roho, ndio tumekuja kwenye haya maisha, tumekuja kufanya kazi. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Fanya kazi ya Bwana, songa mbele. Haleluya. Na akiisha kumuona umweka begani, yani anamchukua anamweka wapi? Begani. Njoo hapa. Weka begani. Usikubali kupotelewa na kitu chako ukakidai katika ulimwengu wa roho afu na kuna ulimwengu wa mwili. Mimi nimemwachia Mungu. Mungu umemwachia. Yaani wewe umemwachia Mungu. Sio dhambi kumwachia Mungu, ila ni Mungu yupi? Maana ile shetani nalo ile Wakorintho wa pili 4:4 anasema Mungu wa dunia hii. Kama unamwachia, mwachie Mungu wa Eliya ili akawateketeze hao maadui zako hao. Mimi nimemwachia Mungu. Mungu mwenyewe ndio ataamua. Mungu mwenyewe ni shetani. Shetani naye ni Mungu wa dunia hii. Hiyo Wakorintho wa pili 4:4. Au Mungu Musa, maana Musa naye alikuwa ni Mungu. Kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza. Halo? Au Mungu yupi? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 6, mimi nimesema ninyi ni miungu midogo midogo, wana waliye juu. Haleluya. Umemwachia Mungu yupi? Mwachie Mungu wa Eliya akakutetee, akakushindie, akakuvushe, akakuinue, akakuweke mbali na kuonewa. Haleluya. Yaani kiolo cha kwake anakichukua anakiweka begani. Haijalishi wamechukua vya kwako, wamepeleka mbali, wakasema hivi, kwani huko kuzimu atafika mtu huyu? Ninajua neno moja, Mungu shusha chini hata kuzimu, pia leta juu. Mungu akavilete vitu vyako kwa jina la Yesu juu. Wakati nimekaa hapa kabla bado sijapanda madhabahuni, nikaona kama kuna watu walikuwa na pesa afu wakanyang'anywa, zile pesa zikapelekwa kwamba wasiniletee pesa. Lakini kwa sababu ninajua kazi za Mungu ili zidhihirishwe, Haleluya! Unajua kuna kipindi wakamkamata Yesu, wakamkalisha siku kucha, wakamchoma mijeledi, amenyamaza tu. Lengo lake anasema, hani hawa wasishie kunipiga tu, waniue ili nimkomboe yule mtu. Kwa sababu Yesu angeishia tu kupigwa, tungekuwa tu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini alikufa ili sisi tusife, tupate kuishi milele. Haleluya. Tunajifunza nini? Kuna kipindi Mungu anakuchukua, mfano wa Samsoni, wamekufunga kwa kamba mbili mpya, yani kuzimu na mauti. Ukifika pale, Mungu uliye naye ili apate kujitukuza, unakata zile kamba. Haleluya! Unakota taya ya punda, unapiga makomando 1000. Haleluya! Kuna kipindi Mungu anakuchukua, anakuwa ni kama amekuacha. Wewe aibu kuwa na majipu tu. Wewe aibu kuwa una chochote, amekunyang'anya kila kitu chako mpaka nyumbani mwako, mke wako, wewe babu wako anasema, si mkufuru Mungu wako akafe. Halo. Ayubu alilipwa mara ngapi? Alilipwa mara ngapi? Kuna kipindi Mungu anahitaji kuondoa hivyo vitu unavyovitegemea vya kuletea vizuri zaidi. Haleluya! Si tunajifunza hivi, hata kama ukituteka, ukatupeleka kwenye ngome, ukatupeleka kwenye mitambo na ngome, Mungu yeye mkono wake sio mfupi hata asiweze kuokoa. Kwanza hawezi kututeka kwa sababu Mungu yupo kila mahali. Akisema rudishwa, tunarudi wote. Rudishwa kwa jina la Yesu. Afya yako ilikuwa umeiteka ikarudishwa kwa jina la Yesu. Maisha yako yalikuwa yametekwa ikarudishwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika Isaya 42 mstari kuanzia wa 22, lakini watu hawa ni watu waliotekwa, wamefichwa katika mashimo, katika magereza, wala hapana asemaye rudisha. Sisi wana wa Mungu tunasema rudisha. Lazaro alipochukuliwa na kaburi, ni kweli alikuwa ananuka, ni kweli alikuwa amekaa siku 4, lakini Yesu aliposema rudisha, Lazaro akarudishwa. Nami nasema leo kweli maisha yako yamechukuliwa, maisha yako hayaeleweki, nasema leo akarudishwa mahali pake kwa jina la Yesu. Mahali pake akarudishwa maisha yako, maisha yako akarudi tena, heshima yako ikarudi tena, pesa zako zikarudi tena, afya yako ikarudi tena kwa jina la Yesu. Unajua, wakamchukua Samsoni wakamfunga kwa kamba mbili mpya, yaani kuzimu na mauti. Kuna watu wengine waga waguswi. Hata wafalme waliwakemea, akasema msiwazuru manabii zangu wala msiwaguse masihi wangu. Kuna watu wengine ukiwagusa mwisho wako umefika. Kuna wengine waga waguswi. Acha vita na watoto wa Mungu. Acha vita na wana wa Mungu. Wamesamehewa. Bwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Haleluya! Toba ya kweli, toba ya kweli. Nimefutiwa dhambi, nimefutiwa makosa. Haleluya! Unaweza ukamwona ndugu yako amekosea, unaendelea kumsema kila siku ni mtenda dhambi, kumbe ishaga tubu siku nyingi. Wewe ndio unabakia umeingia kwenye dhambi ya usengenyaji. Acha kuhukumu usije kuhukumiwa. Ukiwa mwepesi wa kusikia, usiwe mwepesi wa kusema. Haleluya. Mstari wa 7. Nawaambia hivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Yaani mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika wanaacha kazi zao, wanashangilia. Nasema siku ya leo Mungu wa mbingu na nchi pamoja na jeshi lake la mbinguni wakakupokee na wakafanya sherehe kubwa kwa jina la Yesu. Badilika. Kubali kubadilika. Acha uovu, acha dhambi, rudi kwa Mungu. Asema ukinirudia nami nitakurudia. Mungu anahitaji umrudie jioni ya leo. Mungu anahitaji umrudie huu mwezi wa leo, hii wiki ya leo, huu mwaka wa leo. Wewe unanisikiliza, mrudie Muumba wako, mrudie Mungu wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Tarukia mstari wa 11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali itakayoniangukia." Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko Kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Haleluya.
Amen.
Unajua njaa inamwogopa hadi tajiri. Huwezi ukasikia hata siku moja tajiri anakuambia nasikia njaa. Halo?
Amen.
Kama yupo sema. Sema hayuko tajiri anayekuambia nasikia njaa. Wewe utakazana tu nimekuwa eti namu ya kuku, umekuwa mwewe. Mwewe ndo namu ya kuku, anakuwa anazunguka anataka apitie pitie. Tajiri akihitaji chochote anakula. Nasema hivi, Yesu Kristo alifanyika masikini ili kwa masikini wake yeye wewe uweze kuwa tajiri. Ishituka wewe, shituka, chukua utajiri wako. Ama mizimu imekunyang'anya utajiri wako. Nasema hivi, shituka uchukue utajiri wako. Dai haki yako ya utajiri. Hiyo ni Wakorintho wa pili 8:9. Nakupa tena. Hiyo ni Wakorintho wa pili 8:9. Haleluya. Hiyo ni Wakorintho wa pili 8:9. Nikikusomea Biblia ya Kijapani inasema hivi. Nitakusomea lakini kwa lugha ya Kiswahili. Isaya 43. Isaya 43. Isaya 43 mstari wa 26. Nikumbushe na tukutane ili tufanye kesi. Yaani Biblia inasema hivi, hii Biblia ni Biblia. Halo? Usiseme ni kitabu, hii ni Biblia, sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi hii hapa. Isaya 43 mstari wa 26 inasema hivi, unikumbushe na tukutane ili tufanye kesi. Toa hoja zako kuthibitisha kwamba unasema ukweli. Ndio, mimi nasema ukweli. Yesu alifanyika maskini kwa maskini wako wewe. Mtu huyu ni tajiri.
Amina.
Haleluya. Hii ndio faida ya kuwa na Biblia nyingi.
Amina.
Mchungaji lazima uwe na Biblia zisizopungua 15.
Amen.
Sawa?
Amina.
Mchungaji lazima uwe na Biblia zisizopungua 15.
Amen.
Sawa?
Amen.
Wewe ni mshirika unasali, usipunguze, yani hivi ukipungua na Biblia labda unazo 4. Halo? Unakuwa na Biblia likubwa kama hili. Unaona linalaza hadi hata hili. Hili unaona kubwa zuri, linalaza.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Unakuwa nako la kadogo. Sawa?
Amen.
Mpango wa shetani kuweka Biblia zote kwenye simu ili akija kuzifunga mkose Biblia. Basi mimi mtu wa Mungu nakushauri, sikia neno la Bwana. Ni hivi, neno la Kristo likae kwa wingi moyoni mwenu.
Amen.
Wakizitoa hizi kwenye simu, wakitoa hizi, moyoni mwako umejaa neno. Mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Weka neno la Mungu kwenye moyo wako. Soma Biblia kwa jina la Yesu. Kula neno, kula gombo la chuo. Jifunze Biblia. Hiki ndio chuo chenyewe. Haleluya! Unajua Biblia ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni taa miguu yetu, tena ni mwangaza wa njia yetu. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Haleluya.
Amen.
Toa hoja zako kuthibitisha kwamba unasema ukweli. Ujue andiko la Mungu nimekuachia wewe. Toa hoja zako. Mahakama ya mbinguni ipo tayari kukutetea. Mahakama ya mbinguni ipo tayari kukutetea kwa sababu Yesu Kristo ndiye hakimu wa kweli. Anahitaji kukutetea juu ya ndoa yako. Anahitaji kukutetea hapo kazini kwako. Anahitaji kukutetea juu ya wafanyabiashara hao.
Amen.
Anahitaji kukutetea kwa ajili ya ndugu zako.
Amina.
Toa hoja sasa. Huo ugonjwa unakuonea. Ndio maana wanafunzi wakamuuliza Yesu, kati ya mtu huyu na wazazi wake nani aliyetenda dhambi? Yesu akasema huyu hajatenda dhambi wala wazazi wake. Kwani sasa dhambi ambayo ni upofu inakaa juu yake? Yupo hivi ili kazi za Mungu zifanyike. Halo?
Amen.
Ninaendelea sasa mstari huu. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali itakayoniangukia. Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi yule mdogo akakusanya vyote, Akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi. Ukiwa na hela nakwambia, unaona kama haziishi, na milioni 100 ndani, toa tu 10,000 10,000. Zikiisha ndugu, kurudi zingine waga hazirudi. Tumia hela vizuri wewe, utoe hata zaka. Itika amina. Mbona hapo umenilegezea?
Amen.
Akawa akitamani kushibishwa kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Haleluya! Yaani hapana mtu aliyempa nini? Kitu. Kumbe walitakiwa atokee mtu ili akupe nini? Kitu. Mimi ninatokea. Pokea damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Nakupa kitu cha thamani cha Yesu Kristo. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Biblia inaniambia hapa kutokea mtu wa kumpa kitu. Nami nimetokea mtu wa Mungu, ninakupa baraka za rohoni na za mwilini kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako, pokea maisha yako tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Yote ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha yako yakawe juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nakwambia toka huko kwenye dini yako, toka huko kwenye dhehebu lako, njoo upate chakula ule ushibe.
Amen. Amen.
Hiki sio kipindi cha dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Yesu Kristo hakuleta dini. Yesu Kristo alileta wokovu. Haleluya. Mimi na dini yangu sawa, baki nayo. Sasa hivi ukifa nani atakuzika? Na dini yangu atanizika. Sawa. Roho nyingi sana Mungu ameziokoa kwa kupitia mkono wa mtu wa Mungu. Kila mmoja anakuambia mimi nilikuwa nalimishwa mashamba. Kila mmoja, mimi nilikuwa nipo sehemu fulani, sipataji, msiye mkajua kumbe fulani ndo alituchukuliaga msukule wetu. Halo? Nasema hivi, kuna watu wana nyota. Nyota yako ndio inayowindwa. Ndio maana maisha yako kila siku ni vurugu. Tangia unazaliwa mpaka umri umefika bado ni vurugu. Nasema leo malaika wa Mungu wa Eliya, malaika wa madhabahu utakaso, wakailinda nyota yako na nyota yako ikakusaidia wewe kwa jina la Yesu. Nyota ya maisha yako ikusaidie wewe. Nyota yako ikusaidie kwa jina la Yesu. Kuna wanaume wanasema wazi, mimi nikitembea na mtu fulani napata pesa. Pia kuna wanaume wanasema nitembea na dada fulani ana mkosi. Kumbe unakuja kugundua dada ana nyota. Ukiomba 10,000 unapewa laki. Akishachukua nyota yako anakuambia wewe ni mwanamke. Hivi katika wanawake unajionaga naye ni mwanamke? Unatembea kama unarudi nyuma. Mimi wewe si ndio ulikuwa unanisifia? Halo? Nasema hivi, huyo mwanaume aliyokuibia nyota yako airudishe kwa jina la Yesu. Huyo bosi aliyechukua nyota yako airudishe kwa jina la Yesu. Kuna watu kampuni ndio, yaani nyota yako ndio inaendesha kampuni. Umekuwa ndagu ya kampuni. Unasikia fulani ana upepo, akikaa hapa anauza kweli. Kuna watu mliibua nyota zenu na wapika vitumbua. Ulikuwa ukiwa mteja wa kwanza kununua kitumbua, anamaliza vitumbua vyote. Halo? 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 Nasema nyota yako irudi kwa jina la Yesu. Rehema za Mungu zikutangulie, au nyota yako irudishwe kwa jina la Yesu. Mtumishi, nyota imeandikwa wapi? Mamajusi wa mashariki waliona nyota yake kabla Yesu hajazaliwa, wakaiona nyota yake, wakasafiri miezi 6 wanaifuata nyota ya Bwana Yesu.
Walisafiri kuifata nyota Bwana Yesu, maana walijaribu kuiba wakashindwa, wakajaribu twende tukaione ile nyota namna gani, maana inang'aa sana. Ndivyo nyota yako wewe, umembeba Yesu, ndio maana unang'aa.
Amen.
Pokea mng'aro kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea mng'aro kwa jina la Yesu. Pokea mng'aro kwa jina la Yesu.
Pokea.
Maisha yako yakang'ae kwa jina la Yesu. Ni kweli kabisa nyota yako umepiga giza, lakini kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka, ikang'ae kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nyota ya biashara, nyota ya kuanzisha miradi na ikakue kwa jina la Yesu. Miradi yako ikakue kwa jina la Yesu. Nyota ya kuanzisha jambo na likaongezeka. Haleluya.
Amen.
Mimi hapa napiga ise. Napiga, simama juu kwa miguu yako. Hapo nimeshtuka. Shetani, watu wamesamehewa, nataka uachie nyota zao. Piteni hapa mbele. Piteni hapa mbele. Piteni hapa mbele. Pita mbele, pita mbele, pita mbele. Njoo, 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 pita mbele, pita mbele. Pita mbele. Kwa damu yenye nguvu na uweza, damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo. Nyota, nyota maalum. Nyota maalum kwa jina la Yesu Kristo. Nyota maisha, nyota maisha, nyota maisha kwa jina la Yesu Kristo. Jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Na washinde nyuma maadui. Acheni nyota, nyota ya hela, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, nyota ya hela, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nyota ya maisha, nyota ya utumishi, nyota ya utumishi, kwa jina la Yesu Kristo, nyota ya mafanikio, kwa jina la Yesu Kristo. Nyota, nyota, nyota maalumu, nyota, nyota, nyota maalumu, hiyo nairudisha kwa jina la Yesu. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Nyota ya afya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka, narejesha nyota yako, nyota ya maisha kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yako, nyota yako, nyota yako, nyota yako, nyota, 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 nyota.
Sitaki, simwachi, simwachi, sitaki afanikiwe, sitaki afanikiwe.
Ameshafanikiwa. Yesu kabla ya kuanza kazi alikwenda kwa Yohana akabatizwa, akatakaswa. Mtu huyu amekuja kwa mtu wa Mungu Eliya kwa nguvu ya madhabahu. Hiyo madhabahu inayotumia nyota ya mtu huyu, hiyo madhabahu nyeusi, kwa nguvu ya madhabahu hii utakula wapi? Nataka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye mamlaka yote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nyota utumishi, nyota utumishi, nyota utumishi, kisha kwa jina la Yesu Kristo, nyota uimbaji, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nyota uimbaji, nyota uimbaji, nyota uimbaji, nyota uimbaji, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, lazima aimbe huyu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa damu ya mwanakondoo. Nyie mashetani nyie mliomchukua mtu huyu kwa njia ya chakula cha kwenye ndoto, mkamnyang'anya haki yake ya kuishi. Aliota anakula chakula, kumbe mnamnyang'anya haki yake ya kufanikiwa. Kwa Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nampa nguvu sasa, maana tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu, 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 nguvu ya afya, nguvu ya afya, nguvu ya afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyie mkausha mwili wake na mimi naona kausha kwa jina la Yesu. Mashambulizi na malipizi yote ninaondoa, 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 ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, ninamtakasa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kuishi, pokea nguvu ya kuwa na afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Acheni nguvu ya pesa, acheni nguvu ya pesa, achia nguvu ya pesa kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na washinda wote, na washinda wote kwa jina la Yesu Kristo. Pokea haki yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamtakasa, ninamsafisha mtu huyu kwa jina la Yesu.
Namtakasa, mwosha, takasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Mwacheni kijana huyu, mwache kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo ninawachoma wote. Namfungia damu ya Yesu Kristo, mweka kwenye damu ya Yesu Kristo, namtakasa kwa damu ya Yesu Kristo, mweka huru kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu na uwezo, damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Safisha, takasa kwa damu ya Yesu, takasa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pokea kuishi kwa damu ya Yesu Kristo. Chota moto hapo kwa jina la Yesu Kristo. Weka moto kwa jina la Yesu Kristo. Weka moto, weka moto kwa jina la Yesu Kristo. Mwacheni na mtu huyu, mwacheni na mtu huyu, acheni na mafanikio yake, acheni na mafanikio yake, achia. Ni wote mnaomfuatilia mtu huyu, wote mnaomfuatilia mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, namsafisha, namtakasa na kumweka huru kwa jina la Yesu.